Kuelekea 3 kamili, imeanza 11 alfajiri. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkituandikia maoni yenu, kwa kweli nayaona mengi kweli kweli, asanteni sana. Nitakuja kupita pita nayo tutakapopata nafasi ya kufanya hivyo, lakini kwa sasa ni muda wa the interview. Tukiwa hapa na Margaret Mngumi ambaye huyu ni msuluhishi wa migogoro ya bima. Huyu anatoka ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania. Tunayo nafasi nzuri ya kupata elimu na kuifahamu vizuri ofisi hii, lakini pia kuweza kujua sasa baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kwenye ofisi yao, lakini pia masuala ya bima na changamoto zake na faida zake. Atatusaidia vizuri kuhusiana na migogoro pia ambayo wenyewe wanadili nayo, migogoro ya aina gani na nini. Yote hayo tutakuwa tukiyazungumza hapa na Bi Margaret ambaye tunaye. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana East Africa Radio. Tupeane hizi elimu.
Nashukuru.
Hii ni ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania. Tuanzie hapa hapa. Ni ofisi ambayo ipo chini ya nini? Najua ni ofisi ya serikali.
Ndiyo.
Ipo chini ya nini na lengo hasa ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii ni ofisi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria, sheria ya bima sura ya 394. Lengo ni kusuluhisha migogoro baina ya wateja wa bima na kampuni za bima. Na ofisi hii ina ripoti kwa Wizara ya Fedha, sababu bima ni moja ya sekta ndogo chini ya sekta kubwa ya fedha. Lakini kimuundo ofisi hii iko ndani ya muundo wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima TIRA. Lakini kimajukumu ni ofisi huru ambayo utendaji wake hauingiliwi katika usuluhishi wa migogoro ya bima.
Hiyo ndio maana ya hii ofisi ya msuluhishi wa bima, wa migogoro ya bima Tanzania.
Ndiyo.
Tuanzie hapa hapa kwenye migogoro ya bima. Ni mtu akisikia hivyo aanze kupata picha ni migogoro ya aina gani ambayo inazungumziwa hapa.
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema awali ni migogoro baina ya wateja wa bima na kampuni za bima ambazo zinafanya biashara ya bima nchini. Kuna aina kadhaa ambazo tunasema sasa hapa ni mgogoro. Kwanza nieleze kwamba wasikilizaji wasije wakahamaki labda migogoro. Migogoro ni jambo la kawaida katika maisha.
Sio vita, sio ni vita.
Sio vita, yani ni kutokuelewana. Kwa mfano kwenye biashara ya bima ambayo bima tunasema ni kinga. Sasa wewe umekata kinga dhidi ya majanga. Kwa mfano umekatia gari lako bima, umekatia nyumba yako bima, lakini pia unaweza ukawa umekata bima ya afya kwa wote, ambao sasa hivi serikali inasisitiza sana bima ya afya kwa wote. Sasa hapa kunaweza kukawa na mgogoro kwa maana ya kwamba kutokuelewana baina ya yule mteja aliyekata kinga ya bima na kampuni.
Na kampuni.
Katika maeneo gani sasa? Kwa mfano, kiwango cha fidia ya bima. Unapokatia mali yako bima, bahati mbaya hasara ikatokea, labda nyumba yako kuna mafuriko, nyumba imeharibika, au moto, janga la moto, nyumba imeharibika. Kwa hiyo hapa kanuni kubwa ya bima ni kwamba mteja anapaswa kurudishwa kwenye nafasi aliyokuwepo kabla ya janga. Kwa hiyo atapaswa kulipwa fidia sawa na hasara aliyoipata. Ama anaweza asilipwe fidia kama pesa, lakini labda ile nyumba ikajengwa upya, au kama ni gari likafanyiwa matengenezo likarudi kwenye nafasi lililokuwepo kabla ya ajali. Sasa kunaweza kukawa na kutoelewana katika ile fidia, kama ni kampuni imekusudia sasa kulipa fidia kwa fedha, kwamba hasara iliyopatikana ni hii. Kwa hiyo kile kiwango mteja anaweza asiridhike nacho. Kwa hiyo hapa tayari tunasema ni mgogoro wa fidia.
Ni mgogoro.
Lakini pia kampuni ya bima inaweza ikasema hili janga ulilopata fidia hailipiki, yani hili dai la fidia halilipiki, na ikatoa sababu. Lakini je, hizi sababu ni za msingi au zina mantiki? Kwa hiyo hapa inaweza ikawa mgogoro kwa maana kwamba mteja hajaridhika na kukataliwa kwake kulipwa fidia, kukataliwa na kampuni ya bima. Lakini eneo lingine, bima ni mkataba. Utaingia mkataba na kampuni kwamba wewe fanya 1 2 3, una wajibu wa kulinda mali yako Yani usipate hasara kwa makusudi. Au labda kama ni gari linatembea barabarani, basi liendeshwe na dereva mwenye leseni na kadhalika. Kwa hiyo mteja pia ana wajibu na kampuni ina wajibu pale ambapo hasara waliokubaliana imetokea. Sasa anaweza kukawa na tofauti kati ya namna ambavyo kila upande unatafsiri huu mkataba wa bima. Kwa hiyo hapa tunasema ni mgogoro wa tafsiri ya mkataba ambao ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima pia inahusika. Lakini kama nilivyosema pia kuna bima ya afya kwa wote ambayo kwa sasa inasisitizwa. Sasa hapa kwa mujibu wa sheria bima ya afya kwa wote.
Na wewe pia unaweza ukatuandikia maswali yako kupitia 0683802966. Tunazungumza kuhusiana na hili la migogoro ya bima, lakini pia kuangazia sasa aina hizi za migogoro kwa ukiendelea hapo kwenye afya.
Ndiyo, kwenye bima ya afya kwa wote, hii bima ya afya kwa wote inahusisha skimu ambazo zimesajiliwa, lakini inahusisha pia hospitali, inahusisha pia wanaopokea huduma ambao ni wananchi. Kwa eneo hili pia linaweza likawa na migogoro, kwa maana ya kwamba huyu mwananchi amekata bima ya afya na ana matarajio yake kwamba nitapata huduma 1 2 3. Kwa kama haridhishwi, yeye pia anaweza kuja kwenye ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima ili tuangalie kwa kina swala lake ni lipi, huu mgogoro unatatuliwaje na tuweze kuutatua. Na nia hasa ya uanzishwaji wa ofisi hii ni kwamba wateja wa bima waweze kuwa na imani na bima kupitia kupata mahali ambapo ni parahisi zaidi kufikika katika usuluhishi wa migogoro ya bima, na pia usuluhishi wa migogoro ya bima hii unafanywa kwa haraka bila gharama, na taratibu zake ni rahisi kabisa, kwa sababu usuluhishi ni mazungumzo yanayolenga kufikia maridhiano baina ya pande mbili. Kwa hiyo badala ya kwenda mahakamani ambapo labda taratibu zinaweza zikawa ngumu kidogo kwa huyu mwananchi wa kawaida, basi nchi yetu sasa hivi inasisitiza usuluhishi kama njia mbadala ya utatuzi wa migogoro.
Na migogoro.
Ndio maana kwenye sekta ya bima pia ikaanzishwa ofisi hii ili kuwapa ahueni wananchi.
Ulizungumza wakati unaanza hapo kwamba bima pia ni mkataba, na miongoni mwa kitu ambacho Watanzania wengi walio wengi sisi ni wavivu sana wa kusoma yaliyoandikwa kwenye makubaliano tunayoingia. Sisi huwa tunaenda kwenye shida, tunaamua kusaini haraka haraka, tunaondoka. Kuna changamoto kiasi gani ya migogoro inayokuja kwenu kubaini kwamba wakati mwingine hichi kitu mtu hakubali mwenyewe, mfano masuala ya fidia, hichi kitu mtu alisaini peke yake, lakini saizi anaona kama ni kibaya kwake. Kuna changamoto kama mnakutana nayo?
Ndiyo mtangazaji, tunakutana nayo kwa sababu kama ulivyosema, kuna watu anaingia mkataba huo wa bima lakini hajui unasema nini. Lakini kwa upande mwingine hii mikataba siku za nyuma ilikuwa ni migumu kidogo hata kueleweka kwa mwananchi wa kawaida. Sasa kwenye soko la bima pia kuna msimamizi wa soko ambaye ni mamlaka ya usimamizi wa bima TIRA. Sasa mamlaka imeelekeza kwamba mikataba hii iwe mirahisi kusomeka, lugha iwe lugha ya Kiswahili ambayo huyu mwananchi anaweza akaielewa, ili pia kusiwe sasa na bwana mimi sikuelewa hata hii lugha mimi si ifahamu. Kwa hiyo hii changamoto inaendelea kutatulika kwa namna hiyo, kwa mikataba kuwa kwenye lugha rahisi, lakini pia yule anayekata ile bima, mtoa huduma ya bima, anapaswa kumwelewesha yule anayekatiwa bima kwamba bwana, vipengele ni 1 2 3, au wewe una wajibu 1 2 3, ili pia sasa mazingira yawe vizuri na kuepuka sasa migogoro hii ya tafsiri ya mkataba. Kama watu watakuwa wameelewa kutoka awali, basi inaweza ikapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo changamoto hii ipo, lakini inaendelea kupungua Kwa vile kuna usimamizi na maelekezo mazuri katika soko la bima.
Katika upokeaji wenu wa kesi mbalimbali, zipi ambazo mnaona zipo kwa wingi sana? Migogoro gani ambayo mnaona hii kwenye maeneo mengi ndio tunapokea?
Migogoro ambayo tunaipokea kwa wingi ni eneo la kutokukubaliana na kiwango cha fidia ya bima. Hili eneo lina migogoro mingi, na sio kwamba ni moja kwa moja kwamba kampuni hazitaki kulipa fidia stahiki. Kwa upande mwingine pia wananchi wanakuwa na matarajio makubwa sana kuhusiana na fidia ya bima. Inaweza nikasema mtu akipata labda ajali anajua hapa sasa nitalipwa fidia kubwa, lakini fidia hii inatokana na mfuko wa bima, ambao huu mfuko wa bima unatokana na michango ya ada za bima. Kwa hiyo lazima fidia iendane na ule mfuko, na ule mfuko lazima ulindwe, uendelee kuwa stahimilivu kwa majanga mbalimbali ambayo yataendelea kutokea. Na kizuri ni kwamba pia katika eneo hili, pamoja na kuwa ndio linaongoza kwa migogoro, lakini pia msimamizi wa soko la bima ametoa viwango elekezi, hususan kwenye madai ya fidia ya bima ya vifo na majeraha katika ajali. Kwa hiyo lina migogoro mingi, lakini tunaendelea kuitatua kwa sababu kuna viwango elekezi katika eneo hilo, lakini hata kwenye maeneo mengine ambayo hayana viwango elekezi kuna kanuni na taratibu ambazo tunazisimamia.
Sawa bana, sisi bado tupo tukiendelea kuzungumza haya ambayo yanatoka kwenye ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania. Tukiwa tupo na Margaret Mngumi ambaye ni msuluhishi wa migogoro ya bima kutokea ofisi hiyo ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania. Kama ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania, tukiendelea kuangazia mengi ambayo yanapatikana kutokea kwenye ofisi hiyo, na tumezungumza na kupata elimu ya aina ya migogoro ambayo wanaisuluhisha, wanaizungumza, na baadhi ya migogoro ambayo imekuwa ikiwafikia kwa wingi sana. Umesikia kuhusiana na hilo. Ulizungumza sana kuhusiana na migogoro mnaopokea kutoka kwa wateja na makampuni. Kumekuwa kuna hisia au baadhi ya vitu vikitokea mtaani tunaambiwa hiyo imefanyika makusudi ili alipwe bima, alipwe kwenye bima. Kwa unaona gari imeungua, kuna jengo limeungua, labda hoteli au nini, unasikia hiyo kafanya makusudi kachoma ili alipwe. Aina ya migogoro kama hii mnaiweka kwenye eneo gani?
Asante ndugu mtangazaji. Bima haipaswi kulipa janga lililotokea kwa makusudi. Bima inalipa ajali, kwa mfano ajali ya moto. Lakini kama mtu amechoma nyumba yake kwa makusudi ili alipe fidia ya bima, ikigundulika, bima haiwezi kulipa. Na mara zote dai la bima linapopelekwa kwenye kampuni husika ya bima, kwenye soko la bima kuna wachunguzi, kuna wakadiriaji hasara, wataenda kufanya kazi. Kwa hiyo wakibaini kwamba hiyo ni makusudi, bima haiwezi kulipa. Kwa hiyo ni dai ambalo kampuni ya bima italikataa. Kwa hiyo kama huyu mteja wa bima hataridhika na kule kukataliwa, sasa atakuja kwenye ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Lakini pale na sisi tukijiridhisha kwamba kweli kile kampuni ya bima inachosema ni sahihi, kwamba huyu alichoma nyumba yake makusudi, au wengine hata magari wanachoma, wanayagongesha ili alipwe fidia ya bima, basi na sisi tutakubaliana kwamba hili dai halilipiki au hapa kuna udanganyifu ambao ni kweli upo kwenye soko la bima, lakini kwa sasa unapigwa vita sana. Ili sasa, kwa sababu ikitokea hivyo ina maana hawa watakuja kufilisi huu mfuko wa bima usiwezi kuwa stahimilivu na kulipa madai ambayo ni halali, ambayo ndio yanapaswa kulipwa. Kwa hiyo hiyo inadhibitiwa, na labda nichukue fursa hii kusema pia kwamba msimamizi wa soko kwa sasa ametengeneza kitengo maalum cha kudhibiti udanganyifu. Kwa hiyo hilo linadhibitiwa kikamilifu kwenye soko la bima.
Linadhibitiwa. Sawa, mimi nina kwa mfano nina malalamiko yangu kuhusu kampuni ya bima ambayo niko nayo, labda imechelewesha malipo ya fidia, labda malipo sielewi, kama ulivyosema malalamiko mengi pia ni kuhusu malipo na nini.
Ndio.
Nataka nije kwenu.
Ndiyo.
Natakiwa nije, nijeje, nije na nini, nije na nini mpaka mwanze kujua kwamba huyu mtu kweli lalamiko ni la kwenu? Bebe nini mimi?
Asante ndugu mtangazaji. Nilisema awali kwamba ofisi yetu ni mahali pa rahisi zaidi kufikika, kwa maana ya kwamba taratibu pia ni rahisi. Unaweza ukapata yani kwamba hujaridhika na namna ambayo madai yako ya fidia yameshughulikiwa. Unaweza ukatuandikia barua ya kawaida kwa anwani yetu ambayo hapo mwishoni nitaisema. Alafu unaweza pia ukatumia barua pepe, ukatuandikia barua pepe kama wewe unatumia zaidi barua pepe. Lakini unaweza ukatumia tovuti yetu ambayo pale kuna sehemu ambayo unaweza ukabonyeza ukaweka lalamiko lako au mgogoro, ambayo tovuti yetu ni www.tio.go.tz. Kwa hiyo hii tovuti pia inaweza kutumika. Vile vile unaweza ukatupigia simu.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ambazo zinaongoza utendaji wa ofisi yetu, mteja anaweza akapiga simu akatoa maelezo yake, na sisi pale ofisini tuna msajili.